Inaelekea kabisa kwamba Marioo atazungumziwa sana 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 kipindi hiki kuwa moja kati ya wasanii wa kizazi hiki ambao wanafanya vizuri sana. Sasa lebo ya Bad Nation kwa kushirikiana na ukurasa wa Marioo News bana, wamemwita Marioo kuwa yeye ni Human Artificial Intelligence HAI, yani hai, wakimaanisha kuwa uwezo wake wa kutoa hit baada ya hit unakaribia ule wa mashine yenye akili bandia maarufu kama AI. Nadhani kwamba kila mmoja anaijua kauli hii bana, inaibua mjadala kama hii ni sifa inayostahili au ni majigambo tu ya kimkakati. Kwa upande mmoja, kauli hii ina uzito wa ukweli. Marioo ameendelea kutuonyesha maajabu katika kutoa nyimbo zinazoshika chat. Zia Hakuna Matata, Nairobi, Mi Amor hadi Mvua na Hahaha ambazo zinafanya vizuri sasa hivi zinatawala pia nambari moja na mbili kwenye YouTube ya Tanzania. Ameonyesha kuwa ana mfumo wa ubunifu wa hali ya juu usioyumba kabisa. Kwa kweli tungejilinganisha na mashine ya kisasa, bali ni ile tu inaweza kutambua ladha ya soko, hisia za mashabiki na mwelekeo wa muziki wa Bongo Flava kwa wakati mmoja. Hata hivyo bana, sio vyema kupuuza ukweli kwamba mafanikio ya Marioo yamechangiwa pia na juhudi binafsi, timu yake, watayarishaji kama vile Kaniba Creator pamoja na S2Kizzy pamoja na uongozi wa Bad Nation. Hii inaonyesha kuwa hai ama Human Artificial Intelligence ni zaidi ya sifa, ni mkakati wa kuimarisha brandi yake ya kimataifa hata kipindi hiki ambacho nyimbo zake zinatembea kila kona ya Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kumuita HAI ama hai ni njia ya kueleza ubora wake kisanii kwa lugha ya kiteknolojia. Inavutia, inaburudisha na pia inaongeza uzito kwenye simulizi ya mafanikio yake. Lakini kwako wewe, do you think kwamba hizi ni sifa tu ambazo Marioo anastahiki kupewa ama ni maneno tu? Sababu Marioo bana amethibitisha mara sio moja kuhusiana na uwezo wake wa kutoa hit, na nadhani kwamba toka Marioo jina lake limeingia kwenye chati ama miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, hajawahi kupoa, hajawahi kushuka. Kolabo zake zinafanya vizuri, na tukiachia mbali kolabo zake, pia ngoma ambazo anazifanya yeye binafsi zinakwenda, na ngoma ambazo anashirikisha pia na wasanii wengine pia zinatokea kuwa ngoma pendwa kabisa, hususan kwenye verse yake. Sasa huyu ni miongoni mwa wasanii ambao naweza tukaweka kwenye nafasi ya wasanii ambao wanakimbiza sana sana game la muziki wa Bongo Flava, ila kuitwa msanii ambaye ana uwezo mkubwa kama zile akili bandia ambazo watu wanazitumia kwenye mitandao, je, itakuwa ni sawa? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.